Karibu katika mfululizo wa vipindi vyetu katika kuelekea siku 100 za Rais Dr. Samia Suluhu Hassan Ikulu, ambapo tokea kuapishwa kwake tarehe 3 Novemba mwaka 2025 mpaka sasa zimeshatimia siku takriban 70 na kwa sasa watu wengi wamekuwa na kiu ya kuona namna ambavyo pengine walikuwa na shauku ya kutaka kusikia nini ambacho atawafanyia katika siku 100 na pengine nini ambacho walikuwa wanakitegemea katika maoni yao. Hapa ndipo ambapo utayafahamu zaidi yote, lakini tumekuwa na mfululizo wa wageni mbalimbali wakiwepo hapa kwa ajili ya kuweza kutupa maono yao na maoni juu ya siku 100 za Rais Dr. Samia Suluhu Hassan madarakani. Lakini kikubwa ni kwamba leo niko na mchungaji John Mwaifwani ambaye yeye ni mchungaji wa makanisa ya kiroho, na hapa tutazungumza mambo mengi sana tokea makanisa ya Pentekoste, na tutazungumza pia kuhusiana na masuala mbalimbali, yeye kama mpenda maendeleo, mwananchi, lakini pia mchungaji, atatueleza na yeye mambo ambayo atakuwa nayo kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba atatueleza vingi. Mimi naitwa Stanislaus wa Kivumbi, niko hapa kwa ajili ya kukupa vitu vingi sana. Tafadhali tuungane sote. Mchungaji, karibu sana kwenye studio zetu.
Asante sana.
Ndio. Kwanza wangependa kufahamu mchungaji John Mwaifwani anatokea kwenye kanisa gani na pengine liko wapi?
Asante sana. Ndiyo. Asante sana. Mimi ninatokea kanisa la Pentecoste Boanerge ambalo lipo Tabata Kisukuru. Ndio niko hapo nachunga, na mimi ndimi mchungaji kiongozi. Ninafanya huduma za maombi na maombezi, ushauri na deliverance hapo. Kwa hiyo ukinitafuta utanipata nami nitakuhudumia.
Leo niko hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza na wewe mawili matatu kuhusiana pia na kiongozi wetu wa nchi ambaye leo ikiwa ni ana siku takriban ya 70 na kwenye uongozi wake, na wengi tumekuwa tukitazamia kwenye siku 100 hasa za kwanza ambazo hata yeye aliahidi kwamba kuna mabadiliko yatafanyika. Pengine nisikuhusishe sasa kama mchungaji, nianze kwanza ukiwa kama mwananchi, kuna mambo manake wachungaji mnakuwa mna maono yenu na vitu vingi.
Ndiyo.
Kwa maono yako ya sasa, ukiulizwa ndani ya siku 100 unaona nini kwenye uongozi huu wa awamu ya pili, wa kipindi cha pili awamu ya sita?
Ndiyo. Asante sana. Ndani ya siku 100 za kipindi cha pili cha awamu ya sita za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, naweza kuzungumza kwamba Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwanza kabisa huu uchaguzi wa mwaka 2025 umekuwa ni uchaguzi ambao ulikuwa umegubikwa na wingu ambalo halikuwa zuri sana kwa taifa letu la Tanzania, ambalo naweza kusema kwamba limepelekea hata utendaji kazi wa Mheshimiwa Rais uwe na ugumu kwa sehemu fulani kulingana na yale yaliyotokea tarehe 29 ya siku ya uchaguzi. Watu walikufa na mambo mbalimbali yakatokea. Kwa hiyo moja kwa moja Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aliingia kuanza kuongoza tayari kukiwa wananchi wakiwa wana hali fulani ya uchungu na maumivu. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto. Naweza nikazungumza kwamba kwa sehemu, kwa vipindi vyake vyote Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan vimekuwa ni vipindi vigumu, kwa sababu hata kipindi cha kwanza amekipokea kwenye wakati mgumu, kwenye kipindi cha majonzi. Wakati huo tumeondokewa na hayati Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo Samia amepokea nchi wananchi wakiwa wana maumivu ya kuondokewa na rais wao mpendwa. Kwa hiyo watu kumuelewa Mheshimiwa Rais ilikuwa ni changamoto, na ilifika mahali watu walikuwa hawawezi kabisa kumuelewa, lakini kwa sababu ni natakiwa asimame na aiongoze, ilifika mahali watu wakamuelewa. Kwa hiyo unaweza ukaona hata kipindi hiki anaingia kwenye madaraka na pia kimekuwa ni kipindi cha changamoto. Amekutana na jambo tena zito la wananchi kuwa katika hali ya uchungu, nchi ikawa imevimba. Kwa hiyo kuanza moja kwa moja kufanya maendeleo ilikawa ni changamoto kwake. Anaingiaje kuanza kuonekana kwenye sura ya wananchi na wakati nchi imeshavimba? Kwa hiyo kwa sehemu naweza nikasema ni mama ambaye amekuwa ni jasiri.
katika kulisimamia taifa, na amesimama kwa nafasi ya kipekee kuhakikisha kwamba amani inarejea. Mimi jambo la kwanza ambalo naweza nikasema Mheshimiwa Rais amelifanya kwa hizi siku 100, amepambana kuirejesha amani ambayo adui alikuwa anatafuta kuipoteza. Kwa hiyo yeye amepambana kuhakikisha kwamba amani inarejea. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ni kwamba kama amani singerejea, manake hata hizi siku 100 ingekuwa ni changamoto sana kuzizungumzia, kwa sababu nchi ingekuwa haina amani, hakuna kinachoendelea. Lakini kwa sehemu amepambana kuhakikisha nchi inakaa katika hali ya utulivu na amani inarudi mahali pake. Ingawa watumishi mbalimbali wamekuwa na mawazo tofauti na maneno tofauti, kuona kwamba labda pengine wengine walikuwa wanazungumza kwamba pengine angeweza kujiuzuru kulingana na hali iliyotokea, lakini baba aliye bora katika familia, inapotokea changamoto kwenye familia, hawezi kusema basi kuanzia leo mimi sio baba kwa sababu imetokea changamoto. Maana yake anasimama kuhakikisha anaisolve ile changamoto ili watoto wakae kwa amani, familia iendelee na maendeleo mengine yafanye nini? Yaendelee. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa amesimama akasema, mimi ndio mama wa taifa la Tanzania. Siwezi kuruhusu watoto wangu waendelee kutangatanga wakati mimi mama nipo. Kwa hiyo alichokipambana ni kuhakikisha kwamba anarejesha ile amani, watoto watulie, wapate chakula ili waishi, halafu maendeleo mengine yaendelee. Na ndio maana kulipokaa utulivu, Mheshimiwa Rais alianza kufanya mchakato. Kwa nini haya yametokea? Akaunda kamati ya uchunguzi kwa ili kuhakikisha kuona kwamba vitu vinakaa sawa. Lakini vile vile katika hizi siku 100 tumeona namna ambavyo ameendelea kuhakikisha kwamba nchi inakuwa kwenye utulivu. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa sana ambalo tunaweza nikasema mimi kama mchungaji nimeliona, kwa sababu zile siku tatu za zile kuanzia tarehe 29 mpaka tarehe 3, tarehe 2 ya mwezi wa 11 hatukuweza kuwa na ibada.
Za moto
Yaani kuanzia ile tarehe 29, tarehe 30, tarehe 31, tarehe 1, tarehe 2 kulikuwa hakuna ibada, hakuna amani. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais akaamua kuirudisha amani. Tukarudi kwenye mstari, tukaanza kwenda kwenye ibada.
Mchungaji Mwaifyani, unaona mwelekeo wa uongozi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan unaendana vipi na maadili ya kanisa hasa wa Kristo, lakini pia uwajibikaji na upendo kwa wananchi?
Asante sana. Uongozi wa
ndani ya hizi siku 100, maana kulikuwa kuna mambo mengi, kuna mengine makanisa hasa ya kilokole, wengine yalikuwa hayapo, Namna kulikuwa kuna sekeseke alieleweki.
Asante.
Kwa sasa ndani ya hizi siku 100 unalisemeaje?
Kwa ndani ya hizi siku 100 nimeona hata kanisa la Askofu Gwajima limeweza kufunguliwa. Ninaweza nikasema pia ni kwa sababu rais ametambua umuhimu wa Tanzania kuabudu, kwamba kama mimi mchungaji nimekosea, manake mimi mchungaji nitawajibishwa kwa makosa. Lakini ukilifungia kanisa, manake umewanyima wale watu niliokuwa nawasimamia haki ya kumwabudu Mungu. Na katika hizi siku 100 Mheshimiwa Rais ameona ya kwamba kwa nini niwanyime watu haki ya kuabudu? Akaruhusu ibada zifanye nini? Ziweze kuendelea. Na katika kuruhusu ibada kuendelea, lakini vile vile akatoa tamko kwamba hata mchungaji Askofu Dr. Josephat Gwajima asifuatiliwe na kusumbuliwa, wamwache aendelee kufanya huduma, kwa sababu kukosea kwa mwanadamu kupo, na kama mimi mchungaji pia ninaweza kukosea, lakini ninapokosea, unaponisamehe na ninapoendelea na majukumu, ninaruhusiwa kufanya majukumu kwa sababu tayari umeshafanya nini? Umeshanisamehe. Kwa hiyo ninaweza nikasema Mheshimiwa Rais ameonyesha upendo wa kutaka kwamba kila mtu aabudu kwa uhuru na kwa amani. Amen. Aabudu kwa uhuru na kwa amani. Kwa maana hiyo ni kwamba jitihada zake kwa hizi siku 100 Mheshimiwa Rais zimekuwa ni jitihada za kuirejesha nchi katika hali ya utulivu na amani. Siwezi kuzungumzia sana kwa habari ya maendeleo kulingana na hali iliyotokea kwenye wakati wa uchaguzi. Lakini kama hali kwenye wakati wa uchaguzi kungekuwa na hali ya utulivu, ilikuwa ni sahihi kabisa kuzungumzia habari za maendeleo kwamba hizi siku 100 Mheshimiwa Rais amefanya nini, amefanya hiki, amefanya hiki. Lakini kulingana na hali iliyotokea wakati wa uchaguzi, kwa maana hiyo Mheshimiwa Rais amewekeza nguvu kuhakikisha kwamba amani inarudi kwa wananchi, amani inarudi katika taifa, na watu wengine waone kwamba sisi wa Tanzania ni watu wasikivu na waerevu, tumeweza kuelewa na tumekaa kwa utulivu.
Kuna jamii kubwa pia ambayo unaihudumia, hasa waumini maana kwa maana, lakini kwa ukitazama ndani ya siku 100 hivi ukiangalia unaweza ukasema unaona mabadiliko yoyote katika maisha ya waumini wako yanaweza kuhusishwa na hatua za serikali labda kwa ndani ya siku 100, kwa maana tunajua unakaa Tabata, kuna tabu ya maji na hayo lazima utakuwa unayajua.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Kwa sasa unaona we mabadiliko au hata na wewe unaishi katika maisha hayo, unaweza kusema nini katika utendaji wa serikali hasa kwa siku 100 hizi?
Katika utendaji wa serikali kwa hizi siku 100, mimi ninaishi Tabata, na nikizungumzia kwenye wizara ya maji, kwenye wizara ya maji naweza nikazungumza hivi. Hata baba, unapokuwa kwenye familia yako, unapokuwa kumetokea changamoto kwenye familia ya kupoteza amani, familia ikasambaratika, ikawa haimwelewi baba, kuna mambo mengine lazima yatokee na kuna vitu vingine lazima viweze kutokea. Kwa hiyo mimi kwa sehemu naweza nikasema changamoto zinazotokea hasa kwa mfano kwenye upande wa maji, kwa mfano mwezi wa 12 ilitokea changamoto ya kukosa maji. Naweza nikasema ni sehemu ya madhara ya kile kilichotokea tarehe 9, tarehe 29. Ni sehemu ya madhara ya kile kilichotokea tarehe 29. Kwa hiyo siwezi kulaumu sana kwamba kwa nini kimetokea, lakini ninaweza kusema kwamba yule aliyeteuliwa kusimamia ile wizara aendelee kuongeza jitihada na juhudi za kuhakikisha kwamba ndani ya hizi siku 100 kunakuwa shwari, kulingana na kwamba ameaminiwa na Mheshimiwa Rais kwamba anaweza. Na kwa kuwa ameaminiwa, na mimi nimeona kwa namna ya kipekee anavyohangaika usiku na mchana kuhakikisha maji yanapatikana. Kwa hiyo ninaamini kwamba ndani ya hizi siku 100 tatizo la maji litakuwa limeisha. Ndani ya hizi siku 100 tatizo la maji litakuwa limeisha, kwa sababu kulingana na mambo yaliyotokea na changamoto zilizotokea. Kwa hiyo changamoto zingine kutokea kwenye taifa ni za kawaida kulingana na mambo yaliyofanya nini, yaliyotokea. Kwa mfano naweza nikazungumzia kwamba nimejaribu kutembea sehemu mbalimbali, nimeona vituo vya serikali za mtaa, vituo vingi vilichomwa moto, umeona. Kwa hiyo wakati mwingine unatafuta kupata huduma ya kijamii kwa serikali ya mtaa, huoni mahali pa kwenda kwa sababu vituo bado havijakarabatiwa kulingana na madhara yaliyofanya nini, yaliyotokea. Kwa hiyo huduma zingine kuzipata inakuwa ni changamoto kwa sababu ya madhara yaliyotokea. Kwa hiyo kama madhara yaliyotokea na huduma kuzipata ni changamoto, siwezi kumlaumu Mheshimiwa Rais kwamba kwa nini sijapata huduma wakati ninajua kabisa ofisi ile pale ilichomwa moto. Kwa mfano kuna ofisi pale Tabata Kimanga ilichomwa moto, kuna ofisi nimetembea sehemu nyingine nimeona ofisi ilichomwa moto. Hata juzi nilikuwa Mbeya pale maeneo ya Uyole kuna ofisi ambazo nimeona zilichomwa moto. Umeona? Kwa hiyo ni sehemu ya madhara ambayo yalitokea yanaweza yakasababisha upatikanaji wa huduma wakati mwingine kuwa mgumu. Kwa hiyo sasa upatikanaji wa huduma unapokuwa mgumu, tusimlaumu la Mheshimiwa Rais kwamba amesababisha kwamba huduma zisipatikane, bali tuone kwamba lililotokea ndio limesababisha huduma kuwe na changamoto. Lakini kama isingetokea, manake naamini ya kwamba tungepata huduma zilizo nzuri zaidi, kwa sababu amejitahidi kupambana kuhakikisha amani inarejea na wananchi wanakaa katika hali ya utulivu. Pamoja na kwamba ofisi zimechomwa, vituo mbalimbali vya polisi vimechomwa, lakini bado wananchi wanapata huduma zinazotakiwa. Kwa hiyo kwa sehemu tusiendelee tu kuona mabaya, bali tunatakiwa kuona mema yale aliyoyatenda. Nikirejea kwenye Biblia inazungumza, inasema upendo usitiri wingi wa dhambi. Kwa hiyo ninaamini ya kwamba kama sisi tunaipenda nchi yetu, tunampenda Mheshimiwa Rais, katika ile hali ya upendo, basi tusitiri ule wingi wa dhambi wa yale maovu yaliyotendeka. Tuone ule upendo halafu tumpe nafasi ya kufanya zaidi. Ninaamini kwa lile lililotokea, hata viongozi wenyewe wa serikali wameshajifunza kitu kwamba kumbe kuna vitu vingine tusivichukulie mzaha. Tunatakiwa vinapoonekana tuvichukue serious, tuvifanyie kazi ili visije vikaleta nini madhara.
Lakini mimi naamini kwenye moja kati ya mambo makubwa viongozi mnapoliombea taifa, ukisema tunaombea taifa maana yake unaombea watu wake na viongozi wake.
Ndio, Na viongozi wake.
Mmekuwa mkihamasisha pia kumwombea Mheshimiwa Rais.
Tumekuwa tukihamasisha kumwombea Mheshimiwa Rais sawa sawa na maandiko yanavyosema kwamba kabla ya mambo yote nataka dua na sala zifanyike kwa ajili ya wafalme na wenye mamlaka na watu wote. Manake kabla hatujafanya jambo lolote tunahitaji kufanya maombi, dua na sala kwa ajili ya wenye mamlaka, wafalme. Tunapozungumzia wafalme manake tunamzungumzia Mheshimiwa Rais. Wenye mamlaka tunazungumzia mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, mapolisi, wakuu wa polisi, wakuu wa majeshi. Manake hata Biblia inasema Bwana asipoulinda mji, walindao wakesha bure. Bwana asipoujenga mji, wajengao wafanya kazi bure. Maana yake ni kwamba kama Mungu asipoijenga Tanzania, hata wanaojenga wanafanya kazi bure. Kama Mungu asipoilinda Tanzania, hata polisi wangekesha usiku na mchana wanafanya kazi bure. Lakini kwa hii amani tunayoiona imerejea ni kwa sababu Mungu amenyosha mkono kuilinda Tanzania. Na kwa kuwa Mungu amenyosha mkono kuilinda Tanzania, ndipo tunaona amani inarejea. Lakini kama Mungu asingenyosha mkono kuilinda Tanzania, ni nani angeweza kuizima vurugu ya wananchi? Ni nani angeweza kuwastopisha wananchi wasifanye maafa? Ogopa mwananchi, kitu kikiamka, wanasema ile hali ya mwanadamu ikiamka ndani. Leo hii nakuona wewe mtangazaji uko hapo, tunaongea kwa sababu tuko na amani, lakini kuna namna ya hali fulani ikiamka, hakuna nayo, sisi wote tuko hapa ndani ya studio, hakuna anayeweza kusimama kuizima. Ni Mungu mwenyewe aingilie kati, afanye nini? Aizime. Kwa hiyo mimi naweza nikasema hata kilichotokea tarehe 29 wakati wa uchaguzi mpaka ile tarehe 3, ndio kwa sehemu vyombo vyetu vya dola vilifanya kazi ya kuweza kuzima na kutuliza, lakini mimi naweza nikasema kwa sehemu kubwa Mungu ndiye aliyefanya kazi ya kuzima kile kilichotokea, kwa sababu kama Mungu asingezima, huenda hata sasa hivi tusingekuwa tumekaa hapa.
Nini sasa tukiwa tunaelekea mwishoni mwishoni, tumeona jitihada ni kubwa, lakini kuna kitu gani hasa wewe ukikifikiria unaona kabisa kwamba hapa kweli serikali imeanza kufanya kazi kubwa?
Ndio.
Ni yapi ambayo unayaona yameanza kufanyiwa kazi kwa haraka ndani ya hizi siku 100?
Kwa mambo ambayo naweza nikasema yameanza kufanyiwa kazi kwa haraka, na ninaweza kusema kwamba serikali sasa ninaona mwelekeo wa serikali unafanya kazi vizuri. Ninaweza, jambo la kwanza ni kuirejesha nchi katika hali ya amani, kuirejesha nchi katika hali ya amani. Lakini jambo la pili ni kule wananchi kupata huduma kwa wakati sahihi. Pamoja na yote yaliyotokea, lakini wananchi wanapata huduma. Ukienda hospitalini unahudumiwa, ukienda kituo cha polisi unahudumiwa. Hawakatai kwamba kwa sababu kituo cha polisi kilichoma basi huduma hazipatikani, zinapatikana. Lakini vile vile nimeona hata kwenye Wizara ya Maji, maji yanapatikana inavyotakiwa, wananchi wanapata maji. Changamoto zingine ni za kawaida, hata kwenye familia changamoto zipo. Leo hauwezi kusema kwamba kila siku mtakula nyama, kila siku. Kuna wakati mwingine mnakosa kabisa, na mkikosa inabidi mkoroge uji mnywe.
Ukiambiwa utoe maksi kwa namna ambavyo kazi imefanyika serikali kwa hii siku 100, unawapa maksi ngapi hasa Daktari Rais?
Kwa sehemu kubwa niweza nikasema kwa hizi siku 100, nikisema nitoe maksi kwa habari ya maendeleo. Kwa habari ya maendeleo ninaweza nikasema kwa sehemu yangu mimi bila kuficha, maksi ninaweza nikasema mpaka sasa kwa hizi siku 100 kuna maksi zinaweza kuwa 40 au 50. Kwa nini nazungumza 40 mpaka 50? Kwa sababu jambo kubwa ambalo Mheshimiwa Rais amekuwa akilifanya ni kuhakikisha nchi inarudi kwenye utulivu. Kwa hiyo kwa kuwa anahakikisha nchi inarudi kwenye utulivu kwenye swala la maendeleo, kwa sababu hauwezi kuwa na maendeleo kama nchi haina utulivu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alichokifanya ni kuirejesha nchi kwenye utulivu ili aanze kufanya maendeleo. Kwa hiyo kwa sehemu ya utulivu mimi naweza nikasema ninampa Mheshimiwa Rais asilimia 80 mpaka 90, kwa sababu nchi imekaa kwenye utulivu Na wananchi wanaendelea na majukumu yao. Maana yake wananchi kuendelea na majukumu, wananchi kuwa katika hali ya utulivu, inampa nafasi Mheshimiwa Rais sasa ya kuhakikisha kwamba vile alivyoviahidi anaanza kuvitekeleza, kwa sababu wananchi wako kwenye utulivu. Lakini kama wananchi wakiwa kwa hawako kwenye utulivu, maana unatekeleza kitu gani wakati wananchi wamekuwa wamekasirika, hawana utulivu, unatekeleza nini? Kwa hiyo sasa hivi kwa sababu nchi inaendelea kukaa kwenye utulivu, inaendelea kukaa vizuri, maana yake sasa Mheshimiwa Rais anaanza sasa kufanya kazi. Na ndio maana unaweza ukaona kwamba anaweka wizara, anaweka mawaziri kuhakikisha kwamba wanamsapoti, wanawezesha kazi. Nimeona hata ilikuwa ni jana kama sio leo, nimeona Ameongea na mabalozi akasema ya kwamba kilichotokea tarehe 29 hakitajirudia tena.
Ameongea na mabalozi.
Maana yake tayari ameshatambua kwamba kuna mahali tulipakosea yakatokea yaliyotokea, lakini sasa tumeshajifunza hakitatokea tena. Umeona? Jambo la pili, nimemwona pia waziri wa afya alifanya ziara pale Dodoma. Amefanya ziara Dodoma akakutana na ubadhirifu wa fedha kama dola 20,000 kama sikosei, na nani bilioni 20. Bilioni 20 ambazo wanasema zilikuwa zinatumika kwa ajili ya usimamizi wa mitihani. Akasema Wizara ya Afya inawezaje kusimamia kutumia dola na kutumia bilioni 20 kusimamia mitihani wakati kuna Wizara ya Elimu? Manake Wizara ya Afya imeingilia jukumu la Wizara ya nini? Ya Elimu. Kwa sababu Wizara ya Elimu ndio inatakiwa isimamie mitihani. Sasa Wizara ya Afya inatumiaje bilioni 20 kusimamia mitihani? Kwa hiyo akasema hizo fedha zirudishwe kwenye Wizara ya Afya zifanye kazi nyingine, halafu Wizara ya Elimu itaingia kusimamia nini? Mitihani. Ninaweza kusema kwamba haya yameanza kutokea baada ya wananchi sasa kutulia na nchi kuanza kuonyesha mwelekeo wa utulivu. Ndipo tuanze sasa kuona kwamba kuna vitu fulani vinaendelea katika taifa la Tanzania, tunaona maendeleo. Lakini naweza nikasema kwamba pamoja na kuirejesha amani, pamoja na kuhakikisha nchi inakaa kwenye utulivu, nimeendelea kuona Mheshimiwa Rais akisimamia miradi mbalimbali ambayo inaendelea, miradi ya ujenzi wa barabara, miradi ya ujenzi wa shule, miradi ambayo inaendelea kufanyika, inaendelea kusonga mbele. Kwa hiyo ninaamini kwamba amekuwa ni shupavu kuhakikisha kwamba nchi haiteteleki.
Mimi nakushukuru sana Mchungaji Mwaifyani, bila shaka niseme tutaendelea kuwa pamoja kwa siku za usoni kwa sababu pia bado tupo pamoja.
Amen.
Tusituchoke tukikuomba basi tutakuwa tunakuja kutupa mawili matatu ambayo yatakuwa yanaendelea.
Amen.
Nikushukuru sana. Shukrani sana na karibu sana kwenye studio hizi ili tuendelee kuwa pamoja.
Asante sana. Asante sana.
Naam, mtazamaji, niseme shukrani sana kwa muda wote ambao ulikuwa nasi katika mfululizo wa vipindi hivi katika kuelekea siku 100 za Rais Samia madarakani. Na pengine kila mtu amekuwa na mawazo yake na namna ambavyo anakuwa anatazama kitu ambacho kinampendeza katika siku 100 hizi. Niseme tu mimi naitwa Stanislaus Tobias wa Kivumbi, nilikuwa na Mchungaji Mwaifyani, lakini kikubwa ni kwamba asante pia kwa timu nzima iliyoshirikiana nami katika kuhakikisha kwamba unayapata matangazo haya moja kwa moja. Shukrani sana, na kwa wakati mwingine endelea kutufuatilia